Haya mtazamaji, tunaendelea katika episode ya 71. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Burudani iendelee mtazamaji. Tamthilia yetu inaitwa Lost Love. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Kazi yangu ni moja tu, kukupa burudani. Ikiwa basi uko tayari nawe pia, hebu kaa sawa sawa na mimi ili tuweze kusonga mbele mtazamaji. Katika episodi hii ya 71 kuna mengi ambayo tunakwenda kuyashuhudia. Picha hii ndio inaelekea elekea ukingoni. Kuna surprise nyingi sana zitakushangaza. Wako baadhi ya wahusika wengine ambao tulishawasahau, kina Shigwa hii, ambapo basi wote hao kidogo kama mioyo yao ilikuwa imevunjika kwa sababu ya mapenzi na sasa hivi basi hatuwaoni, lakini kuna bonge moja la surprise huku mbele tunakoelekea. Tumeona Master Wu baada ya kufungwa gerezani basi alipatwa na shida fulani baada ya kile kilichompata na akatoroka gerezani akavuka katikati ya jangwa na ndipo alipookolewa na binti moja anaitwa Gong Nanyan. Basi aliyemtendea ubaya ama aliyemfanyia yote yale alikuwa ni binti moja inaitwa Wume. Sasa Wume alimnyorosha kwelikweli na sasa wamekutana tena mwamba Master Wu. Inaonekana basi hata miguu yake sasa hivi imekuwa kama kilema, hawezi kufanya chochote, yani anakaa tu. Sasa katika hali aliyopo siku hizi anacheza tu bao na Wume, lakini vile vile bado binti Gong Nanyan anatamani kwelikweli kurithi ule ufalme wa kasri la maji na ametafuta kila mbinu. Sasa mtu aliyemsaidia anaitwa Alian au Liangu ambaye ndo msaidizi wa Madam Boss kwenye lile kasri la maji. Mama ameamua kubeba fedheha kwa niaba ya binti Gong Nanyan. Kwa nini amefanya hivyo? Twende mbele.
大师姐，
Leo walipoingia katika gereza hili askari walimsalimia kwa heshima sana. Akashangaa, lakini
下去吧。是。
aliwaruhusu askari wote kuondoka. Tumeshaweza kupewa picha halisi kwamba kasri hili lilianzishwa na madam yule, madam jina lake anaitwa Yinji. Alilianzisha mahususi kabisa kwa lengo moja tu, kwa wale wanawake ambao basi wametatizwa na wanaume wao, wanaweza kukimbilia huku wakaishi maisha yao.
家人，公主怀我顶，那是他，
Sasa alitumwa ahakikisha asubuhi itakapofika atakwenda kumuua Liangu.
是还没
Je, atafanya hivyo? Ameshafika katika gereza lenyewe. Ngoja tuione picha halisi nini kitafuata.
你不是殷姬的心腹吗？
Mbona basi umekuja huku mapema yote hii?
中，
Sasa huyu anayeongea hapa ni Liangu.
谁算得准？
Ni nani anaweza kutabiri kwa nini niko hapa? Huyu ni Lady Tana. Unajua yeye alifungwa kitambo akihofiwa kwamba yeye ndio mhusika alikuwa akitaka kujaribu kumdhuru madam. Sasa wanachati hapo na mwenzie hapo. Mwambie unajua nyinyi mmekuwa mkiishi hapa mara kwa mara.
要害他有的用 不着下。
Mmenisingizia mimi, mwisho wa siku kumbe ni nyinyi wenyewe.
没想到，最了解我的人，
Sikutarajia kwamba kumbe ulikuwa unaelewa kila kitu kinavyoendelea katika kiwango cha namna hiyo.
那 你能替某个人认罪，
Au basi lawama mtupie mtu mwingine.
是你的至亲
Inawezekana mtu uliyembebea dhambi hii ni mtu wa karibu yako sana.
男人，难道
Au pengine ni binti yako nini?
的女儿？
Wakati alipokuwa anasema hivyo, Gong Nanyan alisikia yale maneno ambayo aliyazungumza Lady Tana.
的女 儿了呢？
Na kweli bibi alivyoambiwa tu namna hiyo akaanza kulia.
生的？你们在哪儿生的？啊？
Hebu nikuulize, kama ni binti yako kwa nini usimwambie?
好了，
Sasa ulimzaa ya nini? Kwa nini usimwambie ukweli?
不要再，
Akamwambia, tafadhali naomba tusizungumzie hilo swala kabisa.
我不想连累他。
Sihitaji hata kabisa ahusishwe na chochote kuhusiana na hilo.
那 他现在在哪儿？
Sasa yuko wapi kwa sasa?
你被关在，
Wakati huo binti anayezungumzwa yuko hapo, ameshaingia kwenye gereza, alikuwa ndo ametumwa kwenda kummaliza mama yake.
不 会再做了，
Na yeye alikuwa hajui kama ni mama yake. Sasa ana sita, amefika mahala fulani anasikilizia.
我就算死了，
Basi akasema hata kama basi nikafa leo hapa, itakuwa basi maana yake sitakuwa na majuto mengine yoyote.
因为我欠他，
Kwa sababu hata hivyo huyo mtoto ananidai vingi sana. Mtoto mwenyewe ndo huyo hapa anasikia kila kitu. Akasema hakika mimi si mama mwema hata kidogo.
我不敢承
Mama gani mimi ambaye anashindwa kukubali kwamba yule ni mtoto wangu?
到 这种鬼地方来，
Nakuja kumleta katika nafasi au sehemu kama hii.
竞争，
Nimemfanya akue katika hali ya mashindano mashindano na watoto wengine.
Mama alimwaga michozi kweli kweli. Anasema ukweli ni kwamba mimi nastahili tu kuuawa. Yaani hakuna ninachostahili kingine zaidi ya hicho.
你的确罪该万死。
Na kweli unastahili kuuawa. Kumbe binti kasikia kila kitu.
南燕，不要叫我，
Kaa kimya usiongee chochote.
你只要回，
Binti amemind. Hebu nijibu swali moja tu. Je, mimi ni mtoto wako?
是不是？喂，大叫的好不好？
Mimi ni mtoto wako? Lady Tana akamwambia, wewe vipi, mbona unamfokea mtu mzima kiasi hicho? Kwa hiyo, hiyo ndio njia ya kupata ufumbuzi? Ndio nakumbuka walipokuwa kule porini, alimpata Liang Gu akiwa na mawazo sana.
我变得不是的，
Akamwambia unaonekana una mawazo mengi. Siku ile binti huyu Gong Nanian alikuwa amejikatia tamaa sana.
你的
Akasema mimi sijioni kwa nini hata naishi. Lakini alishangaa upendo alioupata kwa mama huyu ulikuwa sio wa kawaida.
值得。你有心事啊？
Anamwambia unaonekana una mawazo mengi. Akasema jana nilitoka kidogo, nilipotoka. Kwa hiyo siku ile waliongea story nyingi.
我还是
Basi unaweza kuona wamekutana mara nyingi na wakazungumza vitu vingi.
山下人性。
Na kuna wakati walikuwa wakikumbatiana. Bi mkubwa huyo Liang Gu alikuwa anaonesha mwenye ana hisia nyingi sana. Leo binti ameelewa ukweli. Kata kufuli pale.
喂，你要干嘛？
Wewe unataka kufanya nini wewe? Unataka kumuua mama yako?
南燕，
Sasa amevunja kufuli. Anamwambia nani?
你怎么叫？
Mimi naondoka. Je, utaelezea nini kuhusiana na hiki? Nimekuambia ondoka. Kwa hiyo kumbe binti aliamua amwachie huru.
我宁愿你一辈子活在悔恨里，也不想你。
Ni afadhali nipate mabaya mimi kuliko wewe. Kwa nini wewe unataka kujitoa sadaka?
你再不走，
Haya basi, kama uondoki nitajimalizia hapa mimi. Kwambia hapana hapana nani yani. Basi imetosha, mimi naondoka. Naondoka mama, naondoka. Basi alipomtishatisha pale bi mkubwa akaamua sasa basi mimi acha nifanyeje, mimi acha niondoke. Mtoto wa kike alionyesha hisia kweli kweli, kwamba basi picha limekaa kushoto, na kwamba ameshajua ukweli wa kila kitu. Aziza kutokea Saudi unasema kazi nzuri sana. Fatia Juma asante pia, shoutouts kwako. Unasema oyo nilikuwa naumwa, yani DJ nilikuwa nachungulia kila muda, mwendelezo unakuaje? Sasa nimeliona picha langu ili hapa. Karibu sana. Binti alijikata mishipa ya mikono yake.
告你
Akamwambia na kuonya usije ukaongea tena.
不要多。
Yaani usiongee sana, umenisikia? Ama la sivyo utajutia. Akamuonesha upanga namna hii. Huyo sasa ndo kiburi mwenyewe anaitwa Gong Nanian. Hatari sana. Haya, huyo anaitwa Doris Nyale anasema humu tu wala sibanduki. Much love my DJ. Tuko pamoja sana Doris. Hujaniambia unatokea pande zipi. Tazama bi mkubwa ndo anasepa zake. Anasepa zake na anatamani kweli angeweza kupata nafasi ya kuwa na mwanae. Lakini ndio kama vile tena ni kama haiwezekani. Lakini wakati anaondoka akazungukwa na maaskari.
两姑，我们是不得已的，别
Hatuna namna nyingine zaidi ya kukushikilia.
死就死了。
Kama basi kunimaliza ndio kinachotakiwa, mimi sitawalaumu. Hapana, wala hakuna haja ya kusema vyote hivyo.
你平时对我说了，
Unajua umekuwa mwema sana kwetu. Basi tafadhalini msiongee sana. Mimi naelewa ni sheria zinazotuhusu. Hebu endeleeni, mimi nasubiri nyie mtekeleze kinachotakiwa. Sasa pale walitakiwa kutimiza kinachotakiwa kufanyika. Walitakiwa kumuua.
你走吧，
Lakini basi huwezi amini, askari wote wakamwachia huyo mama aondoke. Sasa akawauliza itakuwaje, mtaenda kujibu nini? Na wenyewe wakamwambia ukweli ni kwamba wewe ondoka tu.
快走，
Ondoka, utachelewa, ondoka wewe nenda.
快走，再不走就来不及了，快走吧。
Yaani usipoondoka sasa hivi utatuletea sisi matatizo. Ni bora uondoke tuseme hatujakuona. Unajua wakati mwingine kuishi muda mrefu na watu inaweza ikasaidia kidogo. Sasa binti na yeye ametokea huko akaulizia sasa Lian Gu yuko wapi? Wakamwambia amedondoka kwenye ziwa. Hawakutaka kumwambia ukweli. Wanajua kwamba basi binti anatumika na Madam Boss na anatakiwa kummaliza Lian Gu. Basi akasogea na yeye aliamini kile walichomwambia kwamba amedondoka kwenye ziwa. Moyo wake sasa unamuuma, yeye kamwachilia kutoka gerezani, alafu anaaminishwa kwamba ameshafia katika lile ziwa. Lili na Shela, shoutouts kwako, unasema yani leo nimechelewa tu kidogo lakini nimewahi. Movie ni noma sana. Unaitwa Lili na Shela kutokea Nairobi, Kenya. Hatari sana.
Basi mtazamaji, picha likiwa linaendelea namna hiyo, unaweza kuona basi humo ndani kiti ni kiti moto hakikaliki.
梁姑，我已经叫人去准备了。来来，
Hebu niambie vitu vinakwenda vipi? Kwanza keti upate kula. Sasa unajua wote tunaelewa kwamba huyu Liangu ni mtu ambaye yuko karibu sana na Shao Yiren. Huyu mzee ambaye basi ni baba yake na kijana Shu Yiren. Akamwambia nimekuja hapa lakini naogopa kwamba pengine nitamletea mtoto wako shida.
你放心，
Mwambia tafadhali usiwe na wasiwasi.
神水宫真的来了，
Hata kama wakija hapa mimi nina njia za kukusaidia uwe sawa.
躲过这一，
Akamwambia kweli? Akamwambia kwani mimi nishawahi kukudanganya? Mimi na utani na wewe.
你都一天没吃东西了，
Basi hebu kula, hujala kitu tangu asubuhi.
那你呢？
我吃，
Na wewe vipi je? Akamwambia mimi nimeshakula, wewe kula.
你这是？
Ameenda kwa mpenzi wake. Akamwambia mimi niko sawa, usijali. Hebu kula kula kwanza wewe.
我看看
不用，
Ah, hebu tuone nini kidole, mbona kama umevaa nani glove hii?
你的手，
Ewe mkono wako vipi?
没事儿。
Ah, mimi niko sawa, mbona wewe ni mkono wangu uko sawa tu.
所以，我带了副银手下来啊，也方便一些。
Niliumia kidogo tu. Nikaamua kuvaa hii glove. Itanifaa kwa siku za baadaye kwa ajili ya kupigana pigana.
年纪的人了，
Katika umri wako bado unataka tukupigana bwana.
要是以后，
Mimi sipendi mtu anayepigana pigana. Unajua sasa hivi ushakuwa mtu mzima.
放心，
Hivi mnajua hata watu wazima nao wanadekeana. Age zimeenda na nini? Lakini wewe ukiwakuta wanabembelezana wanajua si ndo wakongwe hawa.
到那
Mambo wameanza zamani. Mzee akamwambia usijali mpenzi wangu.
再不，
Unajua ndo kichuda changu. Yaani mama mtu mzima anaitwa kichuda. Eti jimama nalo, ni kweli najua.
这可是我亲手做的。
Ah, we mama. Basi usijali, hebu kula chakula nimekupikia hichi. Utafikiri kweli kapika kumbe kaagiza.
老爷，楚留
Dingi muongo huyu.
楚留香，
Kidogo sasa wakapata taarifa Chuliushi amekuja. Mzee akawa na wasiwasi. Chuliushi akimwona mama hata atachoma kweli.
客厅稍等片刻，说我马上。
Hebu mwambie nisubirie kwanza huko kwenye chumba cha wageni, mimi nakuja.
梁国，你放心吧，
Liangwa. Basi usijali, umenisikia mama eh? Hakuna kitakachokupata huko, sehemu salama. Mama amepikiwa chipsi pale, imeletwa na mishkaki, hata kula anaogopa. Yuko mtu mmoja huyu hapa anaitwa Dina Athman kutokea huko Oman. Anasema tuko pamoja DJ. Asante sana Dina Athman. Hakikisha hii video basi umeshare kwa watu wako pale Oman. Watu waendelee kuenjoy kula raha tu.
你深夜到此，
Aisee, mbona umekuja usiku wote huu ndugu yangu?
干了 什么事了？
Au mtoto wangu ameleta shida nyingine tena? Basi yule binti akataka kuongea, jamaa akamwambia tulia.
晚辈这次
Kwambia hapana, mimi niko hapa kwa ajili ya kutimiza kile ambacho nilikuahidi.
现承诺。
Kitu ulichoniahidi ukimaanisha nini?
那你想怎么？
Hebu niambie, nenda kwenye point, unataka nini?
是这样的，晚辈和这位姑娘一直被神水宫的人追杀，实在
Ah, iko hivi mzee. Huyu ni binti ambaye nimemtimua kutokea, yani nimefukuzana naye kutokea huko katika kasri la maji.
收容之所。
Pana mengi ambayo yanaendelea na huyu binti hana makazi, ungempa hifadhi.
住在西厢房就好了。
Basi sawa, tutampa sehemu ya kulala. Akapewa nyumba au sehemu ya kulala. Kaitwa mfanyakazi kijana pale.
有什么吩咐？
Ndio mheshimiwa.
把西厢房收
Hebu andaa chumba kwa ajili ya mgeni wetu hapa.
下。
Fanya haraka.
多谢前辈成全。
不用客气，不用客气，我这也是愿赌服输啊！啊！
两位随我
Haya, mzee anacheka pale lakini ana mgeni ambaye ni siri kubwa, haitakiwi kujulikana kama yuko pale. Tunamzungumzia Lian Gu ambaye tayari ameasi baada ya kuenda kinyume na Madam
来 到单刀，
万一薛衣人就是凶手，我们岂
Boss. Hivi itakuwaje kama Shu Yiren atakuwa amemuua?
是从这里
Sasa hapo wanamjadili princess, unajua eh?
变得。
Au Miss Su Yiren, Miss Su Rongrong. Unajua mara ya mwisho binti aling'atwa na nyoka wa kimchongo. Akawa jamaa ameenda kutafuta dawa, binti akatekwa.
还不讨厌？
Sasa huyu binti akiwa peke yake huku nyuma akaanza kusema, lakini mbona huyu kaka haonekani kama mtu mbaya? Unajua jinsi anavyozungumzwa Chu Liuxia katika kasri lao la maji ni kama vile ni mtu mbaya sana. Kidogo sasa huku nje jamaa anakatisha katisha kona hivi, akasikia kuna binti anacheza hapo kama mtoto vile yani.
叔爷，哎，叔，
We Shuyan! Shuyan katoka huko ndani haraka haraka.
这怎么回事？
Ni nini kinaendelea hapa?
我也不知道他什么。
Mimi mwenyewe sielewi hata sijui au atakuwa amelewa nini.
少爷，
Hebu mtafutie sehemu bana, anapiga kelele sana.
是的，
Haya basi sawa bosi, nimekuelewa, lakini sasa mimi sio kosa langu.
把他带回来。
Unajua hata hivyo amekuja na ugeni wa Chu Liuxia.
人在树林里，肯定
Tukaambiwa tumpatie sehemu ya kupumzika upande huu.
把他安置起来。
Lakini baba sio mjinga, atakuwa na maana yake.
少爷，翠花，哎，翠花，你不要再闹了啊！不要再闹了，跟我走，走走走走走！哎，哎呀，不要闹，跟我走！哎，回来回来回来！哎，不闹了不闹了，走走走啊，走走走，跟我走啊！翠花，
Basi binti unaambiwa akaleta mapicha picha kinoma, anataka kutolewa pale, lakini kumbe ilikuwa ni mbinu ambayo anaitumia Master Chu Liuxia katika kuleta leta nyodo na nini. Baada ya kutolewa pale, basi binti amekatisha kona, amerudi upande wa pili. Wakawa wanapita kwenye kona upande wa nyuma. Nia ni kuweza kumuokoa binti ambaye ametekwa, na hajatekwa na mtu mwingine, ametekwa na mtoto wa mzee. Kijana wa mzee anaitwa Shu Yiren.
夜值班也就算了，还得照顾那女的，存心想把人累死不成啊？
Sasa kuna haja gani ya kumlinda mwanamke kama yule?
台 上就好，
Sikiliza nikwambie mzee wangu, usiongee sana.
差点被他给咬了。
Kuna vingi ambavyo vimetokea. Kwanza yule dada inaonekana ameng'atwa na nyoka yule.
人家是有钱吗？
Lakini huyu jamaa si tajiri.
谁知道啊？
Labda ni hasira zake zinamfanya anafanya maamuzi mabaya.
不许动！
Basi pale pale wakawa wametekwa.
哎，你干什么？
Wewe usije ukawaua.
那女孩在哪儿啊？
Sasa hawajui hata kama ni mwanamke amewateka.
不是呢，我们
Lakini kuna haja ya kuwafanyia yote haya.
你是侠义党，我可不是，最多就
Mimi ni mlinzi pia wa usiku, najua kufanya vitu kama hivi.
饶命！
饶命可以，说
Haya, nimewasamehe leo sawa?
什么叫？
Usije mkasema popote.
你还敢装？
Kumbe wewe ni msichana. Pale pale vunja nani shingo.
我说那个
Haya, mimi sitamwambia mtu yoyote, simwambie mtu yoyote.
没 识相，
Haya, tulia, tulia. Binti anataka atoe upanga amalize.
给你面子。
Master Cho anamwambia usifanye chochote. Basi fast akapigwa kareti moja. Mzee akazima usingizi, yani ndo kidonge cha usingizi.
哦哟，家人。
Haya, upande huu sasa tazama, binti ndo kama vimezidi sasa. Sijui nini kinamsumbua. Yuko mtu mmoja anaitwa Alain Alain anasema DJ tumechelewa sana, hebu tuende haraka, asante. Imeisha hiyo mzee baba. Haya, kuna huyo anaitwa Crescenci Ezekiel anasema mimi wa kwanza leo. Roda Lunyungu, shoutouts kwako, anasema DJ wetu tuko pamoja. Asante, tuko pamoja. Mwamini Ndaimishie kutoka Uingereza, tuko pamoja sana. Leopard Mlelwa anasema I said nimeisubiri sana. Asante sana DJ, tuko pamoja.
疯子，
Elisha Gabriel pia tuko pamoja, shoutouts.
哎，等一下，
怎么了？
Sasa binti anataka kuondoka, hebu subiri kidogo.
我 们既然没有找到蓉蓉，
Kwa sababu hatujampata princess, hatuna ushahidi kwamba basi mhalifu atakuwa ni huyu kijana Shu Yiren.
没有办法证明薛衣人住下去。
那
Kwa sababu hiyo inabidi tuondoke. Kwambia kwa hiyo
我们打伤了人家的家丁，总得给个交代。
unajua kabisa tayari tumeshajeruhi watu huko. Ikija ikijulikana sisi ndo tumefanya kitu hapa tutazungukwa. Mimi sijali bwana, lolote litakalokuwa na liwe.
你 处理吧。
Tutapambana tu hivyo hivyo. Binti yuko tayari kwa manoma.
喂哎，
Wewe nipe hela, nipe hela. Sasa binti huyu inaonekana akili zimeruka. Ameanza kupiga kelele alafu katoka ndani kwenye chumba chake. Sasa kupiga kelele kule sio nzuri sana. Wewe nipe hela, nipe hela, mimi nataka hela. Nipe hela. Ikawa too much. Ile amegeuka anapita namna hii. Sijui akakutana na nani, ghafla hata kwa kumuona tu akashtuka mpaka akazimia.
师傅，我们派去对付楚留香的人全都死了，只有彩雀一个人。
Madam, kila mtu ambaye umemtuma kwa ajili ya kwenda kudili na Master Chu Liuxia ameuawa.
看来这楚留香还不好对付。
Inaonekana huyu Chu Liuxia si mtu wa kumchukulia poa poa. Kwa hiyo yuko wapi kwa sasa? Yuko kwenye nyumba ya mzee Shu.
这薛家也不是普通的人，
Hata hiyo nyumba ya mzee Shu, hiyo familia na yenyewe pia sio watu wa kuchukulia poa.
好玩了。
Hii game inaonekana si game nyepesi hii.
师傅，我要去薛家把他抓回来。
Lakini bosi, labda tuende kwa mzee Chu tukamkamate hivyo hivyo.
不要抓，要降。
Hata usimkamate. Mwacheni kwanza. Tumwache kwanza. Madam boss anasema aache kwanza.
薛，
Unaenda Jianan kule utamkuta huyu mzee Shu na familia yake, alafu ukimpata na Master Chu, hilo ni jeshi, usiende.
你去他把楚，我真的很想知道，
Mimi nataka sana kujua.
在他们眼中是否还有威望呢？
Nataka kuelewa kama ile eneo ni eneo ambalo linaweza kuwapa nafasi hawa kuzungumza na sisi lugha moja.
是。
Basi baada ya kuzungumza madam pale,
没有人敢在我的眼皮底下玩花样。
akasema mimi siruhusu tena mtu mwingine yoyote kunichezea chezea. Mtu yoyote atakayefanya hivyo atakuwa anachezea kifo.
楚留香啊，楚留，
Chu Liuxiang, Chu Liuxiang.
你最好多活一些日
Ni afadhali tu Mungu akusaidie uishiishi zaidi.
子，玩不下去了。
La sivyo hii game hii itakuwa mbaya kwako. Shoutouts kwa mtu mmoja anaitwa Tima Timai.
是第二次。
Kuna mtu mwingine anaitwa Riziki Bakari, pamoja sana Riziki.
楚留香
Tuko pamoja, game inaendelea.
小偷的脾气，
那这一次又是为了什么呀？
Hebu nikuulize, nini tena kimekuleta majira haya?
你儿子抓了他的蓉蓉姑娘，并且
Mimi namheshimu sana mtoto wako, lakini kitendo cha kumteka mtu wetu.
你是神水宫的人。
Ah, alafu wewe unatokea katika nyumba ya unatokea kwenye kasri la maji.
出来。
Mwambia vipi, unaniogopa nini? Kidogo akatokea mtu anayezungumzwa
找什么事儿？
伊人，
sasa. Wewe, Shu Yiren yuko wapi?
蓉 蓉呢？
Su Rong Rong yuko wapi?
伊人，你真的抓了他们的人？
Baba akamuuliza mwanae, ni ukweli umemteka huyo binti?
怎么说？
Kwani baba una ushahidi?
你抓？
Ah, nijibu, umemteka ama hujamteka?
怎么能随便相信呢？
Baba, utawaamini vipi hao wanaleta mambo mambo yao? Ah, sawa basi. Kwa hiyo hujamteka.
楚香帅，你有证？
Chuliushange, je, una ushahidi yoyote kwamba mwanangu ndo amefanya hivi?
来这一次，
Inaonekana kama basi kipindi hiki pia tumekuja kwa uzembe kidogo.
知道，有，
Sasa kama mtatuonesha Su Rongrong yuko wapi, tutaleta noma hapa. Binti akachomoa upanga tayari kwa kufanya mambo. Lakini hawa watu ni noma sana. Binti alikuwa anaenda kupigwa vibaya. Master Chu akamsaidia.
薛大侠又何必跟他一般见识呢？
不是他，那把剑更快更急。
Wakati wanatupiana maneno hapo, basi hawakuwa na uthibitisho kama basi ni ukweli huyu kijana ambaye anaitwa Shu Yiren atakuwa amemteka bibie Miss Su.
哎，我的
Mara zote ana namna fulani ya kuwaficha mabinti hawaonekanagi tu yani.
前辈，对不起了。
Mzee wangu, basi uniwie radhi sana kwa kile kilichojitokeza hapa leo.
你们找人的心情我可以理解。
Ah, nina imani kwamba unahitaji sana kuwa na mtu, lakini hebu ngoja nikwambie kitu.
我薛家庄行得正，坐得直。
Sisi bwana, familia yangu mimi ni watu wanyoofu katika kila kitu.
我的儿子错过，
Na ikiwa mtoto wangu atakuwa amefanya kosa,
他绝对不。
ningemwadhibu, lakini na imani hajaweza, hajafanya, si yeye.
吧。
Hebu tafadhali naomba mwende.
嗯。
Haya, shout out kwa mtu mmoja anaitwa Doris Nyale 255, kitu kama hicho. Huyu anasema huyu ambaye anaumwa anaua wenzake ni yule mdada anayevaa nguo za red. Okay, ni swali hili. Huyu ambaye anaua wenzake ni yule ambaye anavaa nguo za red. Yule anayevaa nguo za red anaitwa Shigwa Lee.
哎，
Nafikiri sio unamuulizia huyo, nafikiri sio yeye. Kwa jibu kwa haraka haraka sio yeye. Alafu pia kuna mtu mmoja anaitwa au huyu ni Aziza kutokea Saudi. Huyu kila video ana comment. Tuko pamoja sana Aziza.
在哪儿？
Shoutouts pia kwa Dorin Amos. Anasema DJ, kazi nzuri sana, maua yako.
看清了吗？
Sasa walipokuwa wamekaa mtu na baba yake, baba akaanza kumuuliza mwanae taratibu, mwanangu, huyo binti umemficha wapi?
爹的意思。
Unajua baba anamjua mtoto wake.
撒谎！
Anamwambia hujawahi kuwa mjanja katika kudanganya, hujui kusema uongo. Wewe ukidanganya mimi najua. Huyo mtoto wa kike wa watu yuko wapi?
啊，可能是这些天没休息好吧。
儿子，你不会说谎就是不会说谎。
Unajua umezoea kudanganya ovyo sana na mimi sipendi hicho kitu unachokifanya.
不想再揭穿你了。
Nisingependa kukutia aibu pale, lakini unachofanya si sahihi.
装傻也好，充
Unafikiri utatufanya watu wajinga mpaka lini?
要 给我记住，是比什么都重要。
Naomba sasa mwanangu ukumbuke hili. Heshima ya familia yetu ni kitu muhimu zaidi.
你
Kabla hujafanya upuuzi kama huo, naomba uwe unafikiria sana. Leo kabla siku haijaisha, naomba uache hiyo tabia, la sivyo mimi baba yako sitawahi kukusaidia tena.
我再帮你了，
Umenielewa? Lakini ninachokuambia hivi, unafanya kitu gani? Kumbe baba, basi nimekukosea.
辜负了您对我的期，
Kwa kweli nimekuangusha baba, labda pengine nimekuwa nikifanya vitu chini ya matarajio yako, lakini kuna wakati nashindwa kujizuia. Baba, kusema ukweli, mapenzi ni kitu cha ajabu, yani sijui inakuwaje. Yani nasikia moyoni naungua kama naunguzwa na moto. Hata moto wenyewe usingeweza kunizima vile ninavyojisikia.
控制不了。
Ni kama baba anashindwa tu kujizuia. Mwambia mwanangu, sawa, nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa. Baba yake anampenda sana. Akamwambia hata na mimi niliwahi kuwa kijana kama wewe pia, na ninajua ni jinsi gani ambavyo mtu anajisikia anavyompenda mtu sana.
道什么叫情有独钟？
Ninaelewa ni nini ambacho unatamani kitokee unapohitaji kuwa na mwenza wako.
我想一定比你深刻的多。
Kwa hivyo naelewa labda pengine wewe una hisia nzuri nzito kwa yule binti, lakini ndivyo alivyo mapenzi.
面的呀，
Sema baba, lakini sio hivyo tu, yule mtu ni mpenzi wangu, yani mimi nataka kuwa naye, nikimwacha yule aondoke sitapata mwingine. Babake akaona huyu kijana kweli ametokea kumpenda yule binti. Mwambia kweli, kumbe basi mbingu zimekuchagulia mtoto yule wa kike mrembo yule.
会 在一个情字上
Basi pengine nyinyi mlipangwa kuwa pamoja. Basi mzee baada ya kuongea na kijana wake akamwambia, haya, inuka mwanangu, hebu inuka hapa chini.
起来呀！
Mtazamaji, tutakutana kwa mwendelezo katika episode ya 72. Tumeweza kuona kijana leo ameamua kukiri na baba naye anampa risala kwelikweli. Ukipata baba kama huyu anayekusikiliza raha sana. Wazee wa Kiafrika wanapiga kelele muda wote. Asante kwa muda wako mtazamaji, tukutane kwenye episode ya 72. Jambo moja la msingi, hakikisha una subscribe katika hii channel tafadhali.